Ulisema mimi hata unijui, ukasema
Aki, mbona aki watu hawana huruma. Mnafuruga mtoto akili mpaka ameanza kuwa mrongo kama nyinyi.
Ah, wewe uliambia mtoto muulize tu maswali.
Sasa kama
Anasema aje? Alikukataa, si ndio?
alimkataa.
Akasema nini?
Aje.
alikuwanga anatupatia nyama mbichi, anasema tusiambie mtu.
We, yaani umebadilika kabisa.
Oi mama.
Unapewa watoto nini?
Kama Ann wamemfuruga.
Unapea mtoto nyama. Becky kidnapper wakati wewe umetupa mtoto, si ni ukweli?
Nimemtupa na mmekuja kwangu kumchukua.
Muulize mama alitupa mtoto wapi? Na kama sio hivyo, mtoto akaapa. Si wewe huyu ni nani? Huyu ni nani?
Huyo shosho
Mm. Ni shosho yako. Unamjua? Mnaishingi hapa? Uliza huyo mtoto maswali atakwambia kwenye alikuwa.
Nakuuliza shiro, ulikuwa wapi?
tulikuwanga tunatoka kwa gari, anti akaniacha kwa gari nikapotea, nikaenda kuishi kwa msitu.
Wewe unasikia vile ulifanya mtoto?
Mtoto akaenda akaishi kwa msitu.
Ulimwacha kwa gari na unanidanganya uko na yeye.
Sasa mama, hawa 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 hawa.
Umenidanganya uko na yeye.
Shiro, si umekuwa kwangu? Si mimi ni anti mzuri?
Mimi ulinikataa, ulisema mimi hata unijui, ukasema
Aki, mbona aki watu hawana huruma. Mnafuruga mtoto akili mpaka ameanza kuwa mrongo kama nyinyi.
Wewe uliambia mtoto muulize tu maswali.
Sasa kama
Anasema aje? Alikukataa, si ndio?
alimkataa.
Akasema nini?
Aje.
alisema anijui.
Ati hakujui.
Unakataa mtoto wa dada yako.
Wacha kuamini hawa.
Unamkataa kabisa.
Alikuwa kwangu na hawa ndio wamemkidnap.
Hawa wamekaa na yeye wiki 3 na wewe umenidanganya wa leo uko na yeye.
Wanadanganya hata hizo wiki 3 ni uongo.
Wewe ndio umedanganyana, umedanganyana.
So sisi tumemuiba. Tumemtoa wapi? Sasa wewe Shiro ulikuwa unasema ni mgani?
Mmemtoa kwangu. Mmemtoa kwangu.
Ni Shiro mwenyewe uko na yeye ni mgani?
Ulikuwa unasema Shiro.
Si ni huyu mmemchukua?
Saa ngapi? Aya, aya.
Mimi sijui kabla mkuje huku mmepitia
Aya, wewe ulikuwa na yeye mara ya mwisho, ulikuwa na yeye mara ya mwisho lini?
leo.
Aya, leo ulikuwa na nani? Leo ulikuwa na nani?
Ulikuwa na nani?
Auntie Becky
Umesikia?
Nasikia.
Shiro, ulitoka kwangu saa ngapi?
Alikuwa na anti.
Juu nilikuacha kama umelala.
Kwa huyu ulitoka lini?
Na nikaacha mpikiwe chai.
Alikuacha wapi? Alikuacha wapi?
aliniacha kwa gari.
Wewe ndio ulikuwa na huyu
Wewe tu.
Huyu
mtoto kwa gari.
Oh, ama unasema kwa gari langu?
ndio ulikuwa na huyu mtoto kwa gari, si ndio?
Wewe ulikuwa na mtoto kwa gari.
Ama uliingia mlikuwa mnachezea kwa gari langu?
Ni gari lake ama matatu za kwenda tao?
Matatu.
Akakuacha kwa gari.
Aki mtoto wa sister yangu.
Alikuongelesha akienda.
Oi.
Akikuongelesha alienda ama alikuacha tu?
Aki
Mtoto analia unaona?
Aliniacha,
mwenye alifuruga mamake aki, na tena mnataka kufuruga hata mtoto akili walai.
Alikuacha tu kwa gari.
Huyu mtoto hawezi kudanganyana vile anaulizwa maswali.
Okay, hebu nikuulize, hebu tuulize mtoto atuambie kitu.
Mama, hapa kuna kitu.
Okay, nikuulize, sasa tumuulize maswali tu pole pole tu.
There is something hiding.
Nikuulize, kwa kina huyu anti, alikuanga anawapikia chakula mnakula ama mlikuanga mnakula nini?
alikuwanga anatupatia nyama mbichi, anasema tusiambie mtu.
We, yaani umebadilika kabisa.
Oi mama.
Unapewa watoto nini?
Kama Ann wamemfuruga.
Unapea mtoto nyama mbichi.
Alikuwanga anatupatia nyama mbichi, anasema tusiambie mtu.
We, yaani umebadilika kabisa.
Oi mama.
Unapewa watoto nini?
Unapea mtoto nyama mbichi.
Kama Ann wamemfuruga akili. Sasa nyama mbichi.
Wewe umeingia wapi? Umeingia wapi wewe?
Mimi hawa ni nini hawakulangi kwangu?
Mtoto anakula nyama mbichi. Na anasema usiambie watu.
Sikia.
Oi, oi, umeingiza mtoto mpaka kwa urongo.
Na ukawaambia wasiseme.
Aki, innocent baby. Mmemuingiza kwa urongo kama nyinyi.
Hawezi kudanganyana huyu, aseme kitu
Mam,
Nani, this is not a joking matter.
na ameulizwa.
hebu nikuulize mam.
Sema ukweli, hii si jokes by the way.
Unapea mtoto sasa ushaingia mtoto kwa mashetani sasa.
Eh.
Mpaka anakula manyama mbichi za kwenu wewe.
Sasa nyinyi ndiye mnajua shetani. Juu mmetumwa hata na shetani nyinyi.
Manyama mbichi ni za nini? Si vile
Nyinyi ndio mnashirikiana na
Nyama mbichi
Mamaisa walikuwa
shetani.
inaweza
anakulisha watu nyama mbichi.
Mimi sijui, uliza
kustua mtu. Uliingia huko lini na
Uliingia kulini kupea mtoto
mama.
umenidanganya tangu saa zile
nyama mbichi?
Mimi hakuna mahali nimeingia.
ulikuja huku. Umedanganyana kabisa isipokuwa ni huyu Becky.
Hakuna mahali nimeingia. Hakuna mahali nimeingia.
Amesema mtoto akakuja akasema wanajua pahali yako.
Usiamini huyu, usiamini huyu mama.
Si nitakosa kumwamini aje na
Usimwamini. Hata
Tusimwamini aje na ndiye amelea huyu
ameleta
usiwaamini wote
mtoto.
ameleta huyu mtoto.
hadi na huyu.
Amekaa naye wiki 3 na wewe unasema ati uko na yeye.
Wanafanya biashara, wanafanya biashara na watoto. Wanafanya biashara na watoto. Na sio watoto peke yao, hadi mama Mwende alipotea.
Hata sasa hutaki kusema ukweli Muthoni, hata saa zile tumeona ukweli inaonekana.
Mtoto ako hapa hivi, hutaki
Mama,
Iko wazi.
kusema ukweli.
mimi nimesema ukweli yangu.
Iko wazi.
Wamechukua huyu mtoto vile vile tu walipoteza mama Mwende. Kumaanisha hata huyo mama Mwende ni wao walimpoteza. Sasa hata ili venye wamemchukua na nikamuona.
Haya, wacha mtoto aendelee kusema. Nikuulize Shiro.
Hiyo hata iko sawa.
Shiro, nikuulize tu maswali. Leo nimeona uko na shosho yako unaongea. Huyu alikuanga na kwa wageni, kuna wageni walikuanga wanakuja nyumbani usiku ama mchana? Eh?
Mchana na usiku
Mchana na usiku. Walikuwa wamevaa aje?
walikuwanga wamevaa nguo za white na red zenye zinawafunika hadi hapa.
Shiro,
Wewe sikia maneno ile uko nayo.
Huyu.
uliota.
Ama ni kuota ulikuwa unaota, mam?
Na kwani wewe uliingia kwa
Aki, labda ni kuota.
Kwani umeingia Ukitudanganyanga tu umeokoka.
Ni kuota. No. Ni kuota anaota.
Huyo anawatoa kafara.
Ni kuota anaota. Ni kuota anaota huyu mtoto.
Tunajua umebadilika hivyo, Muthoni.
Huyu mtoto ni kuota anaota. Anafanya, unajua, na ndio maana huwa sipendi.
Anaota.
Huwa sipendi kuwaekea movies. Hizi movies za Nigerians huwa wanawatch saa hiyo kitu ikakuwa kwa akili mpaka Akaota nayo.
Haiwezi kuwa hivyo. Hawezi kuwa anaota kwa sababu Muthoni amesema alikuwa kwa Becky.
Hizo ni movies na msimu mnawatch hizo movies.
Hata kwa Becky ni Kwa Becky ni
Shiro. Becky wamemkidnap. Na wakamfit venye atasema.
Kidnap, walinitoa kwa msitu.
Walimtoa kwa msitu. Sikia. Kwa hivyo uliachilia mtoto.
Alikuwa analia tusimuache.
Aki mmefanya mtoto akuwe muongo.
Alikuwa analia.
Nimesaidia huyu mtoto.
Mimi hujanisaidia mahali.
Nimesaidia huyu mtoto.
Acha kusaidia.
Na umekuwa kwangu na sijakusaidia.
Alikupeleka shule, alikupeleka shule. Ona hata shule hukumpeleka na wako unaniambia unamsomesha.
Shiro. Aki Shiro. Shiro mzuri.
Ulisema ati unamsomesha.
Shiro mzuri. Shiro, hebu kuja.
Mimi usinishike, mimi nabaki na shosho na uniachane.
Mtoto atataka kwako kwa sababu umemfanyia mambo mengi baya.
Na Anne ako wapi? Hata labda hawa ndio walimfuruga. Sasa mbona mnafuruga mtoto? Kai, Shiro umebadilika haki, umenigeuzia.
Unapenda
Na mimi ni mzuri haki.
Wewe hata huwezi kumhurumia akili.
Sasa namhurumia kama nataka kumchukua.
Unaendelea tu kudanganyana hata achana yeye Muthoni, achana yeye.
Niachane.
Oi, tumia handkerchief yangu kupanguza machozi.
Niko na handkerchief yangu.
Sawa.
Hapa tutachanganywa.
Wewe.
Tutachanganywa akili.
Hai.
Akona yake.
Shiro, ni nini sikupeangi? Kwangu ni nini huwa unakosa?
Kwa hivyo umetaka mambo nyingi sana, umejificha.
Kwangu ni nini unakosa?
Akuja Hata saa hii hata mtoto hakutaki.
Hakutaki. Kama mtoto amelia.
Haki. Enyewe shetani akisema atakufuata.
Wacha kutaja shetani, wewe ndio umemfuata.
Wewe ndio wewe.
Shetani akisema atakufuata.
Wewe ndio umekuwa shetani.
Enyewe anatumia hadi watu wafugaji wao.
Hata mtoto huyu
Unajua shetani ni binadamu pia. Na anatumia binadamu.
Kama wewe. Kama nyinyi.
Me, I can never be a devil, never.
Nyinyi ni nyinyi mmetumwa na shetani.
Character ya mtu inajisema.
Wewe unadanganyana kabisa. Unaona mtoto
Na ni ukweli sasa nimeamini mmetumwa na shetani. Hata si mama Mwende sasa nimeamini. Juu hata mama Mwende mmempeleka wapi?
Wewe ndio
Ni wewe ndio umemficha, umemfungia.
Ona wewe ukweli imejulikana.
Vile watu wamemwambia. Ni hawa makidnappers wamemwambia hivyo.
Hawajaniambia kitu.
Wamemwambia hivyo.
Si ulikataa kupeana namba ya mamangu.
Kai, Shiro. Mwathani. Shiro.
Sikia maneno yote.
Wana, yani wamekuweka mambo mbaya mbaya. Unifikirie mabaya.
Wewe ndio umeniweka hizo mamambo na uniachane, sitaki stori zako tena.
Oh, mtoto Aki. Shiro. Shiro.
Mtoto.
Aki na nimekuwa nikimsaidia.
Umebadilika.
Na sitakoma kumsaidia.
Mimi hata sitaitanishwa na wewe sasa, usinitaje pahali. Kama umeingia kwa hizo mambo.
Ma'am, kama umeamini hawa, hata mimi sasa niseme nini?
Huwezi kuhurumia mtoto wa sister yako.
Huyu atakuwa binti yako basi.
Wacha nikuambie.
Yes, Anaweza penda kuwa mama.
Binti kidnapper amekuja akachukua huyu mtoto kwangu.
Ni uongo. Jana si tulikuja kwako ukasema unijui na ukanisukumanisha na ukasema ulijui na ukasema ati mimi nachezanga kwako.
Amekuja akachukua mtoto wangu. Mlikuja lini? Ah, Shiro. Kuja saa ngapi?
Kulia jamani. Jamani. Hebu ona, hebu angalia.
Kwa sababu kweli, kama alikuja na yeye kwako
Hadi mbona mmemchukua kwa nini mkamweka mambo kwa akili?
Mchukua,
Mimi nimeishi na Auntie Becky.
Auntie Becky ni nani sasa? Ni huyu. Huyu kidnapper.
Sio kidnapper, wewe ndio kidnapper.
Mwathani, Aki Mungu mwenye utenda mambo. Si ukuje uingie kwa nini?
Mama nyamaza. Mama tulia.
Hai, Hai, Shiro. Sasa mmefurahia. Amelia alikuwa na furaha kwangu. Alikuwa na furaha akiwa kwangu. Sasa mmefurahia amelia.
Na nani kudanganya na nini?
Sasa Sasa simpige makofi. Mmefurahia. Mmefurahia amelia.
Usijali.
Shiro, usilie juu ya hawa.
Hata kuchukua tena Shiro.
Shiro, hata ukiwa kwa shosho yako nitakuwa nakusaidia.
Mimi sitaki kusaidiwa na wewe.
Nitakuwa nawasaidia, nitakuwa nawasaidia.
Amekukataa kabisa.
Si unajua auntie, mimi pesa sio shida. Mkitaka kwenda swimming pool natuma, si ndio?
Unatuma siku gani? Ulishai hata nipeleka.
Oi, Shiro.
Unadanganyana. Wacha kujifanya
Si huwa naachia nani? Huwa naachia auntie yule mfanyikazi anasema hawapelekangi. Huwa nakula pesa tu hawapelekangi.
Si juzi tu nikawalipia nikasema mwende Nairobi tu nini mpelekwe nini kwenye mnataka.
Unataja mambo
Eh?
Acha uongo.
So hoja yako ya maisha ni pesa.
Kwa nini unadanganya?
Anadanganya.
Juu nataka hawa watoto wakae na raha, wasikuwe na stress.
Anadanganyana kwa sababu kama angekuwa anasema ukweli, huyu mtoto hangekuwa amepotea.
Mtoto hawezi ongea kitu ya uongo.
Hata hangemwacha pahali alimwacha.
Mtoto hakupotea mama. Hawa ndio wamemchukua leo.
Wewe nani wewe?
Ni
Leo ndio wamemchukua.
Na huyu mtoto anaongea ukweli.
uongo, ni uongo,
Leo ndio wamemchukua mama. Niamini tu. Niamini.
ni uongo. Shosho usimwamini.
Siwezi kumwamini kwa sababu alikuwa amenidanganya uko kwake na ni uongo.
Aki. He. He.
Ni uongo.
Yaani
Haukuwa kwako, amesema uko kwako.
utajiri yangu ndio inasumbua watu.
Kama singesaidiwa na hao watu sahii ningekuwa wapi? Hata sahii ungejua kwenye niko. Sasa huko anga hata unajua kwenye niko.
Hawajakusaidia. Hawajakusaidia. Unajua wamefanya nini? Wamekuchukua ndio nisiwe na
Hizi nguo zenye nimevaa ni wewe umeninunulia mani antibeki na kito.
kwa sababu uliacha uko na nguo mingi kwangu. Mbona umeziacha?
Nguo gani?
Beki akakununulia pesa za 2020.
Tuende sahi tuzione manguo zimeraruka na hata hujawahi nipe nguo.
We, bwana, hii nguo ni 20. Hii nguo ni 20.
Hizi ni nguo za 2020 zenye ameacha kwangu, hebu utaziona.
Ai, we enda. Ai, wapi?
Pesa za nguo mzuri.
Ai. Wacha nikwambie pesa si kila kitu kwa hii life manze.
Mimi najua pesa.
Kuwa na utu we mama.
Mimi najua pesa, pesa yenyewe ni sabuni ya roho. Na ndio maana naonewa. Ndio maana na watu watu hawanitakii mazuri.
Hakuna mtu anakuonea. Hakuna mtu anakuonea. Hebu angalia state yenye
Hiyo kitu ndio najua.
Mtoto, ona mtoto mpaka amelia na umemdanganya.
unaweka huu mtoto. Na we ni bloodline yake.
Atalia juu kuna mama mmemwekelea huko.
Na we enda huko.
Wewe ndio unatuma nilie,
Kuna mama mmemweka.
Sikia, ni wewe.
unadanganya.
Si labda unalia juu ya kufurahia umeona shosho.
Shosho anakutreatingi vizuri. Akai kama huyu anti yako.
Haki, saa mbona mfanyie mtoto hivi? Mnamkidnap alafu mnamfeed maneno? Eh? Haki surely.
Mtoto hawezi kudanganyana, hawezi kudanganyana.
Watu hawana utu. Watu hawana utu.
Mimi naamini huyu mtoto hawezi kudanganyana.
Na jana ulinisukumanisha ukasema
Ama wewe, hebu nikuulize wewe mwanamke, uko na watoto?
Alikusukumanisha jana.
eh,
Tulikuwa na yeye anasema ukweli, alimsukumanisha jana.
Na akaniambia anamuogopa,
Mimi
Akasema
amemuogopa.
Mimi nikakusukumanisha?
na mtoto akasema amemuogopa.
Na ukasema
ukasema unijui.
Ama ni kwa ndoto? Aki, wacha hizo ndoto ni mbaya.
hapana, sio kwa watoto. Hivyo ndio kulienda.
Ni kwa ndoto labda.
Ah ah,
Shiro, ukilala huu unaomba. Huu unaomba.
Wacha kuuliza mtoto maswali kama hayo.
Juu enyewe hii mambo na hata sielewi, hata sielewi.
Wewe sikiza, wewe ni mtu mjinga sana wewe. Wewe ni mtu mjinga sana wewe. Wewe ningekuwa na sister kaa wewe sijui ningekufanyia nini wewe.
Na ndio maana hata siwezi taka brother kama wewe.
Kwenda huko.
Unaona, sasa unatukasirisha.
Uko na tabia mtoto, hata mtoto unajua amefanya mpaka na feel
Kwa sababu yani
Mpaka mtoto umekasirisha.
vibaya sana.
unakuja na watu wakidnap mtoto.
Huyu mtoto hajaiongea shoshi. Amefika kwako ameongea.
Niambie. Na amesema ukweli.
Tunamuulizanga kitu anaitika tu kwa sababu
Na
Kwa sababu
anaongea ukweli.
amesema vile kulienda.
mmemfeed maneno yenye atakuja kusema.
Amepatiana stori zote.
Ama mnataka tukosane na mamangu ndio nini?
Tulikosana, tumeshakosana kwa
Sikiza, usiaifikiria juu ni mtoto mdogo unaweza mfanyia anything.
Hawezi ongea.
Usiaifikiria. Huyu mtoto ako na memory kubwa hata kunishinda na kukushinda.
Usiwahi fikiria hivyo.
Sasa juu mama amenikana, si mmefurahia? Ile pesa nilikuwa nampea, si mtakuwa mnampea?
wewe ubadilike, wachana mambo ya pesa.
Huyo
Ubadilike.
Sasa
aombewe huyu. Huyo aombewe huyu atoe hizo
Anafaa maombi.
niombewe nini?
mapepo zimtoke huyu.
Anafaa maombi, hizo mapepo zitoke, abadilike kwa hiyo nini?
Niombewe nini nguo?
Mtoto anaongea hapo
Atoke
Niombewe nini?
ukweli.
kwa hiyo nini? Klabu ameingia.
Wewe.
Kwa sababu hiyo ndio ukweli iko. Shiro nilimwacha kama amelala na nikaambia mfanyikazi wangu msichana, nikamwambia wakiamka awapikie, awapee chai.
Akarudi akatoka wapi?
Na nikamwambia ikifika masaa ingine wapeleke kwenye wanataka, hata
Na ulikuwa unasema ako nyumbani.
mimi
kama ni game park.
Na si alikuja
sijawahi ishi na wewe, hata hujanisaidia mahali.
Oi, Shiro. Aki enyewe Mungu si uingilie tu hii mambo.
pole Usijali sasa uko na shosho.
Uingilie tu hii mambo.
Sawa. Sio usijali.
Juu mtoto ame nini akili.
Uko na mimi sasa. Hutateseka tena. Huyo hata kutesa tena. Na ile mipango alikuwa amepanga yote imeharibika na Mungu.
Na ndio maana hata mlimchukua hata hawa. Hebu uliza shosho mama ako wapi?
Yote imeharibika.
Uliza shosho mama ako wapi?
Si ulisema utanimaliza?
Kwanza hata mi
Hey.
hata nataka nione hata mama ndio nijue hii mambo vizuri. Hata labda mmekidnap hata mamake.
Mtoto analia.
Usidhani huyu ni mtoto mdogo.
Ni wewe ulikidnap mamangu.
Unaona anaongea vitu ulikuwa unafanya.
Sahii mamangu sisi ulisema mamangu hata alikumbuka.
Kwani aje?
Oh, kwa hivyo anajua hiyo maneno yote.
Unajua nilikwambia hivyo.
Alimwambia hata kukumbuka, kwa hivyo unajua
Nilikwambia hivyo kwa sababu walimfuruga akili.
Ndio akane huyu mtoto aseme amjui.
akamharibu akili.
Akamharibu akili. Wewe.
Mtoto anasema nini?
Aki.
Anasema
Shiro nyamaza. Hebu Shiro nyamaza. Hawa hata hawana huruma na wewe. Si unaona hata wanafurahia tu nini ukilia.
Wacha atoboe siri zako.
yani
Wanafurahia.
Wewe ndio unafurahia.
Mimi sifurahii. In fact nasikia vibaya sana Shiro.
Ni uongo, acha kudanganya.
Aki nasikia vibaya. Nasikia vibaya ukilia. Nasikia vibaya sana ukilia. Shiro.
Na unajua tu nakupenda Shiro.
Ni mashetani zimekufuata. Wewe unataka kuua kila mtu. Na Mungu atakushinda. Tutakushinda.
Haki ni nini imeingilia huyu mtoto? Nini imeingia huku kwa mtoto?
Mtoto uko kwa mashetani wewe.
Amejua uko kwa mashetani.
Mmemwambia. Ni venye mmemwambia.
Mimi sijaambiwa kitu, mimi nasema ukweli.
Mmemwambia. Shiro unajua anakuanga chap chap. Venye tu unamwambia anasema hivi.
Nani, hata wewe utafanya nikuendee hii mood, toka hapa uende. Mimi naweza kuambia toka hapa uende tafadhali.
Anakuanga chap chap namjua.
Nani hata tuongee tena.
Wewe malizana na huyu mtoto wako, hata mimi sitaki kumuona. Malizana na yeye.
Sitaki mambo yake, si nimemkana, mimi sitaki mambo yake tena.
Nani enda tu.
Eh.
Just go.
Enda tu.
We enda.
Eh, muache mkimfit maneno.
Ah, just go, enda tu.
Mwambie aende.
Wa?
Sasa hebu sasa mnataka ndio muache mkimfit maneno mengine ndio Shiro aone mimi ni mbaya.
Eh, Shiro ameongea ukweli. Huyu ni mtoto mdogo na ameongea ukweli.
Pia wewe unaona
Wewe enda.
Wewe
Wewe enda.
Unafaa
Enda utarudi uone kama nitakuwa kama venye ulinifanya.
Enda.
Sasa kwanza hata wewe unafanya nini huku kwa mamangu?
Usijaribu kunishika.
Unataka kunihebu mamangu.
Hapana, achaneni.
Gonga kofi.
Unafanya nini?
Wewe unataka wewe. Wewe tuna nini hapa wewe?
Kabisa.
Wacha ujinga yako hapa.
Hebu enda unataka nani mikono?
Wacha.
Acha nimwambie aende.
Achana na Auntie Becky.
Muthoni enda. Muthoni enda. Enda sasa.
Wewe nini una wewe?
Unataka tu kupigana.
Si akuje tuonane
Shiro ndio huyu.
Shika.
Akuje tuonane.
Kwenda peleka hizo ujinga zako huko.
Mwanamke kwa mwanamke.
Kwenda huko hata una adabu. Wewe umeraruka kuma wewe kumba Hebu peleka unishoga na huko.
Kuja.
Enda kabisa.
Kuja.
Nini tabia gani unafanya? Kwenda huko.
Unataka kupigana hapa?
Ona huyu.
Mbona ni yeye amenianza?
Tutakutandika.
Kwani mimi sina mikono?
Wewe umeacha mtoto ananinia hapa hivi.
Mmeingilia maisha yangu. Mmeingilia maisha yangu. Tena mnataka mnichape.
Nani ametaka kukuchapa?
Si nyinyi nyote.
Na tutakutandika.
Nyinyi nyote makidnappers.
Wewe ndio kidnapper na wachane na watu.
Waachane na watu.
Shiro, hadi unafurahia nikichapwa?
Wacha mtoto akwambie ukweli.
Chapwa. Nafurahia hata ukichapwa.
Mchape, si ndio?
Isipokuwa ni venye nakupenda ningechuna kiboko hapa nikuchape pia wewe.
Umchape wapi? Unampenda acha ama unamtumia?
Unampenda.
Unampenda acha ama unamtumia? Mtu upenda kitu anatumia, sawa?
Namtumia nini?
Nichape.
Anakasirika juu mambo zako haziendi venye inafaa.
Nichape.
Haziendi venye inafaa.
Nichape.
Anafanyanga kwangu sasa namtumia aje?
Nichape.
Nani wewe?
Nichape.
Unaamini hawa watu?
Sasa kama unataka
Na waamini, wewe sikuamini.
Wewe ukae tu kwa shosho yako kwa huko kwetu, nitakuwa nakuja na kutembelea, si ndio?
Sitaki kutembelewa na wewe.
Nitakuwa nakuja na kutembelea na nakuletea vitu mzuri mzuri. Unapenda nini?
Penda huko.
Unapenda nini? Usiamini hawa.
Sipendi kitu yako.
Kabla ufike hapo, tumekuwa na wewe Shiro. Saa hii wamejua huyu msichana ni mkubwa, akiambiwa mambo atashika.
Siku gani?
Wamekueleza mambo mabaya.
Ni uongo. Mi nimeishi na Auntie Becky na wamenisaidia. Si wewe ulikuwa unanipatia nyama mbichi.
Sasa ni nani? Ulikuwa unaota ama nini?
Mi sijaota. Mi nasema kitu ya ukweli.
Unasema kitu ya ukweli, si ndio?
Na ndio maana nilimwambia nani Kamau asiwe anawawekea hizo movies.
Nani, sikiza. Wacha kusema movies.
Hizo movies.
Sikiza.
Msiwe mna watch.
Sikiza. Mama, nikwambie kitu kimoja.
Ndio zinafanya
Tutaongea hii nyang'au yako ikitoka hapa. Tutaongea.
Hadi wewe unaitwa majini.
Ah, mimi namchukia huyu. Mimi nimemchukia vibaya sana huyu. Ni venye siwezi piga mtu hapa.
Hapa mtu anatoa Aje wewe mama?
Mimi siwezi.
Mnanipeleka wapi?
Atakupeleka wapi?
Mnanipenda mnipeleke wapi?
Pia hatukupendi.
Hata msinipende. Mshaambia mtoto venye mimi ni mbaya.
Hata mpaka unafanya mama anashangaa.
Sioni kama ni
Utaletea mama ugonjwa ya pressure hapa.
Kwanza mkaenda kwanza hadi mkafanya mamangu anichukie.
Sioni kama ni wangu.
Tena mnasema hata mtakuja ndio tuachane na bwanangu. Mtaenda wapi kwingine? Tukiachana na bwanangu utanichukua wewe? Utaniweza?
Wewe peleka ujinga huko, sawa?
Utaniweza?
Toa ujinga hapa, usiwelete ujinga yako kwangu. Sawa?
Tukiachana na bwanangu, wewe utanichukua wewe kijana mdogo.
Usijaribu kuongea kitu kama hiyo. Sawa?
Juu unaenda kuniharibia boma. Muniharibie boma, tuachane na bwanangu, munitafutie mwingine. Hiyo tu.
Na MTV kama uko na kitu ya kumalizia kuja umalizia ndugu yangu. Sababu mimi hata ukiwa mahali kuna kuanga na vitu kama hizi.
Hapa hata hakuna kitu. Huyu tushajua si mtu mzuri, mtoto ameongea kila kitu.
Mimi hata sitaki nikuwe mtu mzuri.
Tunadili na hata si criminal.
kwenu.
Huyu hata si criminal.
Sitaki nikuwe mtu mzuri kwenu. Sitaki nikuwe mtu mzuri kwenu. Mungu wangu ndiye ananijua. Mmekuja mkaharibia hata Si mamangu sasa hii amenikana.
Mungu mgani? Mungu wako si Mungu wangu.
Eh?
Mamangu amenikana.
Amekukana kwa hizo tabia zako mbaya.
Acha mtoto akuambie, acha mtoto akuambie amemkana kwa sababu ya nini?
Tabia mbaya.
Tabia mbaya. Mtoto amekusoma mpaka anajua wewe si mtu mzuri.
Hadi mtoto ananiambia mambo nini?
Kwa sababu amekuona sana na amekusoma.
Mambo ingine Yenyewe badala niume na kichwa bure.
Ulikuwa unadhani mtoto mdogo akuoni?
Kabisa.
Badala niume na kichwa bure. Wacha tu ndio hata home. Walai ile siku yenye utaniona huku mama.
Mimi hata sitaki kukuona. Siwezi kutaka.
Kwenda.
Ubadilike. Taka ubadilike. Ubadilike.
Nenda.
Itanishwa na familia nyingine.
Senda kwa hiyo familia yenye unafikiria.
Anaanza kujieleza kama sio shida zake.
Acha aende.
Unagera ku.
Wewe anaroga boma huyu. Anaroga boma akizurura hivi. Anafanya nini huyu? Ni nini angalia?
Anasuguka suguka. Yuko anasuguka.
Ni nini wewe?
Eh, Muthoni. Hapana, usiende na huko. Usiende na huko.
Yeye anaroga boma.
Ah, usiende na huko ukijifanya tumeka.
Hadi mamangu amenichukia.
Uta Majani, unaenda na majani.
Majani.
Umebeba majani. Mamu wewe umeroga miti zako.
Hii hata ukibeba ni kazi ya bure.
Wewe umeomba.
Ni kazi ya bure kwa sababu mimi nimeokoka.
Wacha niende. Na ile siku utaniona hapa watu wenyewe.
Ukibeba ni kazi ya
Gai. Hii boma yetu hata kama nilikuwa napenda, nilikuwa napenda mama.
Mimi niko tu na wewe bamba tu bamba. Anazurura nini hapa huyu?
Ndivyo nimemwambia ukweli. Biblia inasema hakuna silaha imeandaliwa itaweza kufaulu. Hakuna ushirikina itafaulu. Haitafaulu kwa hii boma.
Unaokota nini hapa?
Ah, usiokote chochote wewe, pita uende. Ah, na ina uwezo, haina uwezo katika jina la Haina uwezo.
Haya. Wewe angalia kwenye anatoka. Kuna geti pale.
Si unaona anapitia hata kwa kichaka ndio huyo. Ona
Na geti haiko hapo.
Na hakuna gate. Hizo ndizo tabia za wachawi.
Huyu ni mshirikina.
Pahali ambapo hapa.
Sasa anaendea wapi?
Angalia pahali anapitia.
Pekee amekupiga.
Eh, wapi?
Asikuwa amekukwaruza kwaruza na hizo kucha zake hapa.
Naweza kaa kupigwa mimi.
Ah, hata anaweza kosa lakini anaweza kukwaruza maybe amekuchanja na hizo.
Niachie hizo
Eh, anakuachia hizo mambo zake.
Hazina uwezo Beki.
Toto.
Maombi tu haitafaulu.
Mimi
Nataka tumrelax, nataka tumrelax hata mkunywe maji kidogo ndio tuweze kuongea, kwa sababu mama, nataka tukae chini tuongee, nikupee the way out and the resolution. Ndugu yangu, kuna kitu ya kuongea?
Ha, sina kitu ya kuongea.
Lakini
Lakini wanasemanga hata ufanye kwa giza Mchana tutajua.
mchana.
Na kila mtu ameona. Na wanasemanga kwa hii dunia uamini mlevi na mtoto. Tumeamini mtoto.
Mtoto na mlevi. Mama, umaijua mlevi kama unakuanga rafiki ya mlevi na huyu mlevi akienda kukunywa unaanzanga kuwa na wasiwasi.
Na ndio maana mimi silewangi. Juu nikilewa mtachukia Kito.
Utasema kila kitu.
Eh, nasema kila kitu. Ndio maana silewangi.
Kito wewe, yani tunakutambua wewe. Mlevi anaongeanga ukweli. Mlevi na mtoto they are the same. Mtoto saizi analia, but we thank God mom tumekupata. And what we can do maybe bego kuna kitu ya kumalizia, ndo nataka tukae chini tukue na mikakati mzuri.
Beki ameshtuliwa tu kidogo, roho imeenda.
Beki ameshtuliwa kidogo, nasikia shika hii simu. Mimi anapeanga nishike simu kila wakati.
Ah, unajua hata amenishtua, yani anafanya huyu mtoto alie, hata ana ile conscious, anaendelea tu kupayuka kupayuka. Ameniudhi hadi ametuma niongee maneno sikuwa nataka kuongea. Mimi nasikianga vibaya sana. Ama hata sina kitu kingine naweza sema mimi.
Sasa tumalize.
So my people, Whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV, we say thank you, manze. We thank God. We thank God. So before maybe we do something or we come up with your comment, yani kwa comment section pale, before mtuambie, unajua kwenye wanasema msiache mtoto ama ni aje? Siku wanasema msiache mtoto.
Ah, we Kito.
Simama hapa.
Ninapigwa hapa.
Wewe umepigwa, nimesikia huku. Kuna wale wanasema before you come with your comments, kuna wale wanasema msiwache mtoto bla bla. Tunataka tukae chini tuongee na mama kidogo, kwa sababu we have to do something that yenye itawasaidia wao wote wawili. Si ni ukweli? Mam, cool down, kunywa maji. Pia si tupee maji ya kukunywa tukunywe kwanza, lakini sisi hatutakunywa maji.
Mambo yanazidi kuchemka.
Mambo yanazidi kuchemka. Kwa sababu yafaa tukae chini na wewe tuongee kidogo, tuone tutasaidia mtoto. So mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Tupe wazo lako ni lipi manze? If ni sister yako ama ni mtoto wako, wewe ni mzazi, wewe ungefanya namna gani? Na kama wewe ni mtoto wako, wewe ungefanyaje? Tupatane next time. Bye bye.